Welcome Africa Life Experience TV. Today I will share with you morning routine of Tanzania City Regional Bus Stand, morning view and activities. Remember to subscribe our YouTube channel.
Yeah.
Bwana kutuzingira mimi na ndugu Bwana, mamlaka yanayo Bwana, nguvu zinayo Mfalme, maana Bwana amesema ya kwamba wewe ukiwa upande wetu, nani atasimama juu yetu? Maana Bwana hakuna awezaye kusimama juu yetu. Maana wewe ukatembea kila mahali, ukatembea kila mahali, ukatembea kila mahali. Roho Yesu, Roho Nipa, Roho Hekima, tawala sasa. Jue Mungu ambaye anatenda kazi pamoja nawe Bwana, Baba ukatawale, Roho ukatamalaki.
Meno pasipo kung'oa, meno hang'olewi, meno ni hazina, meno yana tiba, meno ya pasipo kung'oa.
Kwa jina lako Mfalme, kwa jina lako Jehova, kwa jina lako Mtakatifu,
Angalia usije ukamaliza meno hayo kwa kuyang'oa.
na Bwana Mtakatifu, unasema mtumishi, magonjwa yatapungua.
Tunaye tiba ya meno ambayo meno pasipo kung'oa. Hata kama meno yako yana maumivu makali, meno yako yamelegea, meno yako yamepitishwa na wadudu, njoo tibu meno yako sasa.
Asubuhi ya leo Bwana tunakuita
Kwa
Bwana mabwana, naiachilia damu yako Bwana ikapate kusafisha kila mahali. Damu yako Yesu ikapenye kila mahali, damu ikatakase Bwana. Damu yako Bwana ninaiachilia ikasafishe kila mahali, ikaondoe kila uchafu. Damu yako Yesu isafishe kila mahali, isafishe kila mahali, itakase kila mahali.
6,000 leo, wajanja na watu.
Inaweka meno katika jina la Bwana.
Jipatie Singa Special Original 6,000 badala ya 10,000, 6,000 leo, wajanja na watu.
Asante kwa sababu umeweza kuwa Bwana mtakatifu.
Jipatie 6,000 badala ya 10,000, 6,000 leo, wajanja na watu.
Baba, ukambariki mtoto Jumapili tena Bwana, ukapone mtoto Mfalme alikuwepo Mungu.
Jipatie Singa Special Original 6,000 badala ya 10,000, 6,000 leo, wajanja na watu, wajanja na watu, wajanja na watu, wajanja.
Mara nyingi alikuwa Mungu. Mara kulikuwepo rehema. Mara nyingi alikuwepo, mara nyingi alikuwepo Mungu, mara nyingi alikuwa Mungu. Lakini kwenye Ufunuo mtu wa kwenye iliyopita mstari wake wa 13 inatuambia kwamba amekufa na jina lake linaitwa Iliyoinuka.
Eka kahawa. Umesema ni kati Yaani unakumbuka udaiwe hivyo.
Katika Bwana na jina lake linaitwa Iliyoinuka. Lakini akaendelea kusema kwenye hili Bwana mstari wa 10.
Nchi kuliona jua inakuwa mara chache sana. Nchi hizo kama nchi za Scandinavia, nchi ambazo Ulaya unaweza kuliona jua mara nyingi ni kama vile Italy, Ureno.
Kule jua tunaliona kawaida.
Sababu Italy katika nchi katika bara Ulaya ndio nchi ambayo inaongoza kwa na kiwango cha juu cha joto. Italy. Anga zaidi hiyo hiyo linapoangaza ina maana liko hapo saa 7 mchana.
Eh,
Denmark, Sweden.
sisi hapa tunakuwa tunaliona muda wote asubuhi, yani muda tu ukiangalia hii jua saizi saa 6 hii.
Jua ukiamka wewe ile saa 11 ukiangalia kuna watu mbona mchana ule jua ndio linachomoza kwa mbali.
Eh,
Sasa hiyo kitu
dunia bwana, dunia hatari.
sema ndio hivyo, kila wenyeji wa eneo wana mazoea kwa sababu inakuwa ni nchi yao asili.
Eh,
Lakini wewe unaweza ukaenda sehemu kama hizo unataabika, unaona ah, bora nirudi tu nyumbani. Labda utapendezwa na ule ubora wa viwango vya maisha vya kwao.
Wa kule. Eh, sisi hapa unajua Dar es Salaam jua linawahi kupambazuka, kanda ya ziwa kunakuwa bado giza kubwa sana, yaani kuanzia Tabora, Mwanza, Shinyanga yote mpaka Kigoma, Bukoba, kote kule saizi bado giza.
Kigoma sasa hivi Kigoma kwa mbali
Hata ukiwapigia sisi bado kipo kipindi
tena afadhali hata na Mwanza.
ila Kigoma wewe Burundi huku sisi usiku wa saa 8 wao hapo.
Chumba kipo anga za juu kabisa.
Ah, huyo mtu mkubwa huyo Mrusi huyo ni Putin. Hapo hapo ni South hiyo, kwa sababu viwanja vikubwa vya kutua haya mandege ni South, Misri na kwake mwenyewe.
Uweza wako uende pamoja nasi, uwe juu yetu Baba, utusaidie Baba yangu, utufanikishe Mungu wangu, katika jina la Yesu Baba, tubariki Mungu, uende pamoja nasi, uweza wako Baba, uende pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu akatuongoze, tuongoze Baba, kwa Roho wako Mtakatifu, tuongoze wanao, kwa Roho wako Mtakatifu, tuongoze Mungu wetu, tuongoze Mungu wetu, tuongoze Baba yetu Mfalme amani. Tunakuomba Mungu wetu, utuongoze wanao, utuongoze watoto wako. Tunakuhitaji Baba, katika jina la Yesu. Tunahitaji Mungu, tunahitaji neema yako asubuhi ya leo Mungu, watoto wako tunahitaji neema yako ikawe nasi Baba, tunahitaji neema yako ikaende nasi Mungu, tunahitaji neema yako ikaende nasi Baba, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo watoto wako tunahitaji neema yako, tunahitaji msaada wako pamoja nasi Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti Baba. Mungu nakuomba, Mungu nakusihi katika jina la Yesu Baba, ninakuomba Baba, ninakusihi katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti Baba. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba katika jina la Yesu wa Nazareti Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti Baba, katika jina la Yesu. Siku ya leo mapambazuko Mungu ya siku ya leo, naomba neema yako na uwezo wako, naomba neema yako na uwezo wako, Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Tusaidie watoto wako, tukumbuke watoto wako kwa uwezo wako. Watoto wako katika jina la Yesu. Ingia kwako, maisha yetu Mungu, tunaachilia nao, tubariki watoto wako, tubariki watoto wako Baba, katika jina la Yesu, tubariki watoto Baba, asubuhi ya leo.
Anakwenda kula keki.
Mialiko ya kuita usharika inabidi kuwaalika hapa Kristo Mfalme.
Naendelea kutoa mialiko wale wote mlionialika, nanyi nawaalika tushiriki pamoja leo kwenye uzinduzi kampeni huu nyumba ya Moyo Mtakatifu wa Yesu katika
Itakuwa wenyewe wanajitungia tu kuna maneno mengine ambayo hayafai hata kufundisha watoto kule darasani, yasitumike hayo maneno kwa namna ya kipekee kabisa.
ndio.
Uyaendane na msikilizaji moja kwa moja tarehe 26 mwezi wa 5
Sasa ndugu zangu wa Nyakyusa, hiyo sio Muhimbili, ni Muhimbili. Jalia hekima, keki itakatwa siku ya Jumapili nyumbani kwao Makabe. Sasa hapa kwenye mwaliko nitawakilisha ndugu zangu, kwa sababu mimi ndo nimepewa mwaliko hapa, Adela pamoja na Maria, nikaambia niwakilishe
hapo kwenye kuwakilisha mimi ambapo sipataki kwa mimi ina maana si hatoki.
Sasa umwambie Dagetu mwenye yako karibu. Kumbukumbu za wasikilizaji kwenye kabrasha la leo zamani. Kuna kumbukumbu ya kuzaliwa hapa Henry Mapua, kupendwa raha kwelikweli. Ninyi ni mwili mmoja, basi kile alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ile mbegu ya upendo.
Ni bado huyo mwanajeshi wa kushtakiwa huyo ni Beka Kibros wa Mwenge Mpakani. Wako ujumbe mwingine hapa unasema du, huyo mjeshi sifa hizo na yeye achapwe kwanza. Anasema mganga ni mganga tu, hata awe na vibali vyote, uponyaji wao na ramli zao si sahihi. Kamateni hao waganga wote. Huyu ni kijana msarabu Yohana wa Kigawa Mkipa Original akiandika hivyo katika matangazo. Anasema Bizengo, hongera kwa kipindi kizuri, shukran sana na kupata vipindi Zengo ni Pigo GME kutoka Mbagala Saku. Hakika makubaliano dhidi ya Amos Museveni.
Nakumbusha mapungufu yaliyopo kwenye taasisi ili taasisi yenyewe ijipange kwa ajili ya kurekebisha haya. Nakumbuka kazi yetu sisi Jeshi la Polisi Tanzania ni ubunifu utakaofanya iye mwende mbele, na katika kwenda mbele basi wahalifu watawakuta kule mbele, na mkiwa mmetangulia basi mtashughulika na wahalifu na mwisho.